Mapema iwezekanavyo mitatu ya uvamizi wa Urusi nchini mwake. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa asema haki za binadamu zimedhoofishwa mno na watawala wa kiimla. Habari kamili. Berlin. Kiongozi wa muungano wa kihafidhina wa CDU CSU Friedrich Merz amesema anataka kuunda serikali mapema iwezekanavyo baada ya muungano wake kushinda kwenye uchaguzi uliofanyika jana Jumapili. Akizungumza mjini Berlin baada ya majadiliano na wanachama waandamizi wa chama chake cha CDU, Merz amesema anajiandaa kuanza mazungumzo na mwenyekiti wa chama cha Social Democrats SPD hii leo ya kuunda serikali. Merz anayetarajiwa kumrithi kansela Olaf Scholz aidha amesema atawasiliana na mwanasiasa huyo wa SPD katika siku zijazo kwa ajili ya maandalizi ya kipindi cha mpito kinachoweza kuchukua wiki kadhaa. Amenukuliwa akisema amejiandaa kufanya mazungumzo yenye tija, mazuri na ya haraka na SPD ili angalau awe amefanikiwa kuunda serikali ifikapo mwishoni mwa mwezi Aprili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa amani ya kudumu na ya kweli kufikiwa mwaka huu wakati viongozi wa Ulaya walipokusanyika mjini Kiev kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 3 ya vita nchini humo.
Дорогі друзі, цей рік повинен стати роком
Wapendwa marafiki, mwaka huu uwe mwaka wa mwanzo wa amani ya kweli ya kudumu.
реального надійного миру. Путін не подарує нам цей мир, не віддасть його в обмін на щось.
Putin hatatupa amani hii kama zawadi, hataitoa ili kubadilishana na kitu. Ni lazima tupate amani kwa nguvu, hekima na umoja, kwa ushirikiano kati yetu na nyinyi.
Ми маємо здобути мир силою, мудрістю і єдністю нашою з вами співпрацею.
Urusi tayari imesema itasitisha vita ikiwa makubaliano yatakayofikiwa yatakidhi maslahi yake. Maelfu ya wanajeshi katika pande zote wameuawa tangu Urusi ilipoanzisha kile ilichoita operesheni maalum ya kijeshi Februari mwaka 2022. Geneva. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema haki za binadamu zimedhoofishwa mno kote ulimwenguni na madikteta na watu wanaopenda vita, hali inayozidisha migawanyiko na ghadhabu. Kwenye hotuba yake mbele ya Baraza la Haki za Binadamu la umoja huo, Guterres amesema haki za binadamu zimeminywa na madikteta wanaokandamiza upinzani kutokana na hofu ya kile wanachoweza kufanyiwa na watu. Amezungumzia kuanzia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine huku akitoa wito wa makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapigano huko Gaza. Aidha, ameomba kuheshimiwa kwa uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amependekeza mawazo mapya kwenye Baraza la Usalama ili kuleta utulivu na usalama kwa watu wa Haiti ambako umoja huo umepeleka ujumbe wa amani. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington. Rais wa Faransa Emmanuel Macron anakutana hii leo na Rais Donald Trump wa Marekani mjini Washington, akisema atampatia pendekezo la hatua za kuchukua dhidi ya kitisho cha Urusi barani Ulaya na kuhakikisha amani nchini Ukraine. Macron analenga kumshawishi Trump wakati watakapokutana kuwajumuisha viongozi wa Ulaya kwenye mazungumzo kati ya Urusi na Marekani, wakati ambapo leo imetimia miaka 3 tangu kuanza kwa vita vya Ukraine. Mshauri wa Rais Macron amesema kiongozi huyo aidha ataishawishi Marekani kuendelea kuiunga mkono Ukraine, kuheshimu uhuru wake na kuhakikisha kwamba maslahi ya Ulaya yanazingatiwa. Trump aliibua mshituko kote barani Ulaya baada ya kutangaza nia ya kurejesha juhudi za kidiplomasia na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kuzungumza naye bila ya kuihusisha Ulaya ama Kiev. Na hatimaye Brussels. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wameamua hii leo kuanza kusitisha vikwazo dhidi ya Syria baada ya kuanguka kwa utawala wa muda mrefu wa Bashar al-Assad. Taarifa kwa waandishi wa habari imesema Ulaya itaondoa vikwazo kwenye sekta za nishati, usafirishaji na benki ili kulisaidia taifa hilo kuimarisha uchumi wake kwa haraka, kujijenga upya Na kurejesha utulivu. Taasisi za kifedha za Ulaya sasa zitaruhusiwa kuendeleza ushirikiano na benki za Syria chini ya masharti fulani yatakayowezesha miamala kwa ajili ya ujenzi.
Kwambia tunaanzia hapo Ujerumani. Kansela mtarajiwa wa Ujerumani Friedrich Merz anasema anataka kuunda serikali haraka iwezekanavyo baada ya muungano wake wa vyama ndugu vya Christian Democratic Union CDU na Christian Social Union CSU kuibuka mshindi wa wazi katika uchaguzi uliofanyika jana Jumapili. Wakati huo huo, Merz amemwambia waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba atamwalika nchini Ujerumani katika hatua inayokaidi waranti wa kukamatwa uliotolewa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC. Josephat Charo na maelezo zaidi.
Akizungumza mjini Berlin baada ya kushauriana na wanachama wa vyeo vya juu wa chama cha Christian Democratic Union CDU, Merz amesema anapanga kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha Social Democratic SPD kujadili uwezekano wa kuanzisha mazungumzo ya kuunda serikali ya mseto. Merz anayetarajia kuchukua mikoba ya uongozi kutoka kwa kansela anayeondoka Olaf Scholz amesema pia atawasiliana na Scholz katika siku zijazo kujiandaa kwa kipindi cha mpito cha kukabidhiana madaraka kinachotarajiwa kuchukua wiki kadhaa. Merz amemwalika waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aitembelee Ujerumani.
Wir haben in der Tat gestern Abend telefoniert.
Kwa kweli tulizungumza kwa simu jana usiku.
Angerufen und gratuliert. Sie wissen, dass wir uns gut kennen.
Alinipigia simu na kunipongeza.
Und ich habe ihm auch gesagt, dass wir uns bald sehen sollten nach der Regierungsbildung.
Unajua tunafahamiana vizuri, na pia nilimwambia tunatakiwa tuonane hivi karibuni baada ya serikali kuundwa.
Und für den Fall, dass er einen Deutschlandbesuch plant, habe ich ihm auch zugesagt, dass wir mit ihm Wege finden werden, dass er Deutschland besuchen kann und auch wieder verlassen kann, ohne dass festgenommen worden ist.
Na kama anapanga kutembelea Ujerumani pia niliahidi tutatafuta njia kumwezesha aje na aondoke bila kukamatwa.
Ich halte es als abwegige Vorstellung, dass ein israelischer Ministerpräsident die Bundesrepublik Deutschland nicht besuchen kann.
Nafikiri ni wazo la kipuuzi kwamba waziri mkuu wa Israel hawezi kuitembelea Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani. Ataweza kufanya hivyo.
Er wird Deutschland besuchen können.
Taarifa ya afisi ya waziri mkuu wa Israel imesema Merz amemwambia Netanyahu kwamba atamwalika aitembelee Ujerumani katika kukaidi uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ya ICC kumtaja waziri mkuu huyo kama mhalifu wa kivita. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema Ulaya iliyo imara na serikali iliyo thabiti inahitajika baada ya chama cha mbadala kwa Ujerumani AfD kuongeza maradufu idadi ya kura katika uchaguzi wa mapema uliokamilika Jumapili iliyopita. Baerbock, mwanachama maarufu wa chama cha Kijani, amesema wanaona wajibu ulio mkubwa kuliko chama chao utakaokuwa na umuhimu kuamua swala la ikiwa Ujerumani itabaki katika nafasi ya kuweza kuchukua hatua, akigusia mahitaji ya usalama wakati vita vikiendelea nchini Ukraine. Serikali ya Urusi imeelezea matumaini yake kwa uangalifu kuhusu kuimarika mahusiano na Ujerumani. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema anatumai Ujerumani itazingatia hali halisi na ni masuala yapi yatakayokuwa na maslahi na manufaa ya pamoja, lakini wanasubiri jinsi mambo yatakavyokuwa wakati serikali mpya itakapoingia madarakani. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Lin Jian amesema China itashirikiana na serikali ijayo ya Ujerumani na inapania kuimarisha mahusiano na mashirikiano ya kimkakati kati ya nchi hizo mbili.
Ilikuwa ni ripoti yake Josephat Charo na siasa za humo nchini Ujerumani.